Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu.
Mtazamaji wangu, kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu, natumai mzima popote ulipo. Mtazamaji, kwa kweli ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwani mgawanyiko unaozidi kusababisha katika chama cha CCM. Hivi sasa viongozi wakuu wa CCM wako mbioni kwa ajili ya kumtoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika tiketi ya kuwania kiti cha urais, hatua ambayo imeweza kumpa ushindi mkubwa Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na upinzani kwa ujumla, kwani iwapo hilo litaweza kufanikiwa, moja kwa moja upinzani ndio ambao utaweza kufanikiwa kuingia mamlakani kwa awamu ya saba, kwani haya yote ni kutokana na mgawanyiko mzito hivi sasa katika chama cha CCM. Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya like na uweze kushare video zetu. Naam, mtazamaji, kuna jambo ambalo lilikuwa limeweza kutabiriwa awali ya kwamba katika uongozi wa Tanzania utaweza kuongozwa na kiongozi mcheshi na utaweza kuongozwa na mama, na baada ya hapo ndipo kutakuwa mwanzo kwa chama cha CCM kuanguka na kutofanikiwa kutoa rais. Sasa mtazamaji, hayo yote ni kwamba kiongozi Mheshimiwa Magufuli aliyoongoza kabla ya kuaga dunia, nafasi yake kuchukuliwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli utabiri huo uliweza kuonekana na uliweza kutimia, na leo hii kwa mara nyingine mgawanyiko unaozidi kushuhudiwa katika chama hicho cha CCM, utabiri huo utaweza kukamilika kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuangusha chama cha CCM na kutofanikiwa kutoa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, na chama Chadema, chama cha upinzani, ndicho kitakacho kutoa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania na sio mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji, hapa ndipo ambapo ukweli mzima unazidi kujitokeza kuhusiana ni kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru. Sote tunafahamu kwamba Watanzania hivi sasa wako mbioni, no reform no election, jambo ambalo limeweza kusababisha chama cha CCM kuangalia na kuwa makini na anachozidi kukizungumza kukifanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ndipo ambapo mgawanyiko umeweza kutokea. Hadi leo hii bunge halijaweza kuvunjwa, jambo ambalo limeweza kuonekana ukiukaji mkubwa wa sheria, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi kipindi ambapo ataweza kutoka katika mikono ya uongozi wa awamu ya sita ataweza kushtaki Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wanaozidi kudai ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni sahihi. Vile vile hofu kubwa imeweza kuingia kwa wanamuziki wengi ambao wamekuwa wakimfanyia kampeni ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia nyimbo na hata baadhi ya wachekeshaji, kwani hivi sasa inazidi kubainika kutokana na wao kuchukizwa na kile ambacho Tanzania wengi wanazidi kukifanya katika comment section zao kwa kutype no reform no election. Pia wao wameweza kuanza kujiunga na wale ambao wanazidi kukosoa chama cha CCM, ambapo kumeweza kuwa na mgawanyiko mkubwa, hatua ambayo inazidi kusababisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuonekana kusimama peke yake katika kipindi hiki kigumu. Haya yote Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kujitakia. Na mtazamaji, pia imeweza kuonekana hadharani idadi kubwa ya Watanzania wanaozidi kukosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakiwa wameweza kuvalia nguo za no reform no election. Hakuna utekaji nyara kama ilivyokuwa awali. Hivi sasa wote wale wanaozidi kuvaa nguo hizo Kwa chapisho la No Reform No Election wapo salama na uhuru, kinyume na jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya sita ilionekana kutumia nguvu kwa yoyote yule ambaye atakuwa ameweza kuvalia nguo yenye machapisho No Reform No Election. Mtazamaji, amini usiamini, na muhemko mpya wa vijana wa Gen Z katika taifa hilo la Tanzania, vita vyao vimeweza kuonekana kuwa sawia na vya Kenya, ila hawa wameweza kuanzisha katika mitandao ya kijamii na bado hawajaweza kuingia katika mitaa. Hili litaweza kutokea kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Umati kwa idadi kubwa wataenda kumlaki Mheshimiwa Tundu Lissu, na haya yote ndipo ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan inazidi kuonekana umaarufu wake unazidi kupungua, huku Mheshimiwa Tundu Lissu ijapokuwa akiwa amefungiwa, umaarufu wake ukiendelea kuonekana ukizidi siku baada ya siku, jambo ambalo viongozi wakuu wa chama cha CCM wameweza kuingiwa na uoga na kuamini kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hataweza kuwa kiongozi sahihi kwa wao kumpa tiketi kwa kuwania kiti cha urais. Mtazamaji, amini usiamini, viongozi hawa wameweza kusababisha mgawanyiko mkubwa na hata idadi kubwa ya viongozi walioko mamlakani hivi sasa, kutokana na wao kufahamu kinachozidi kuendelea katika chama hicho cha CCM, wanazidi kupendekeza ya kwamba ni vyema bunge liweze kuvunjwa na vyama vya kisiasa kuwa huru, na viongozi hawa wanatarajiwa kuhamia chama Chadema, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia baadhi ya miradi ambayo hajaweza kufanikisha hivi sasa Watanzania wameweza kuanza kuifichua na hata kuchukua vipande vya video na kusambaza katika mitandao ya kijamii, sawia na jambo ambalo lilikuwa likifanywa naye Morara Kebaso katika taifa la Kenya, jambo ambalo liliweza kufahamisha Wakenya wengi kuhusiana na miradi ambayo haikuweza kufanikishwa na serikali Kenya Kwanza. Pia Wakenya wengi kufahamu jinsi gani ambavyo pesa nyingi zimeweza kutumiwa katika njia isiyokuwa sahihi na hakuna miradi yoyote ile imeweza kufanikiwa. Sasa hiyo ndiyo hali halisi ambayo pia vijana wa Gen Z katika taifa jirani la Tanzania wanazidi kutumia kumwanika Rais Mama Samia Suluhu Hassan, huku mabilioni ya pesa yakionekana kuwa yameweza kutumiwa na hakuna miradi wala jambo la kujivunia kutokana na pesa hizo kwa kiasi kikubwa kutoweka chini ya uongozi wa awamu ya sita. Mtazamaji wangu, amini usiamini, haya yote ndiyo ambayo yanazidi kuonyesha ni kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kupenda ushindi wa moja kwa moja kumnyima tiketi Mheshimiwa Tundu Lissu ili asiweze kuwa na mpinzani, ila hili halitaweza kufanikiwa. Mtazamaji, amini usiamini, jambo hili kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan limeweza kuwa ni pigo kubwa na limeweza kumlemea pakubwa, hasa kutokana na mipango inayozidi kupangwa na chama cha CCM, chama alichoweza kutegea pakubwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukitumia ili aweze kufanikiwa kupata ushindi, jambo ambalo halitaweza kutokea. Sasa sote tutakuwa tukisubiri Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru ili tuweze kuona hali halisi huko ground, mambo yataweza kuwa vipi. Je, chama cha CCM kitakuwa kiko tayari kumnyang'anya tiketi Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupoteza umaarufu wake? Na je, Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ndiye mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwa yeye kufanikisha no reform no election na pia umaarufu wake kuzidi kila siku na siku baada ya siku? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.